Na mara baada ya kuwa mchezaji Clatous Chota Chama ametumikia Simba kwa muda mrefu, akatimkia Young Africans ambako na kwenyewe amecheza kwa msimu mmoja, na kwa hivi sasa anatajwa kwamba anaweza akatimka ndani ya Young Africans na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Ni sehemu gani ambayo Chama anatajwa kwamba huenda akatua? Bana, kabla sija kujuza zaidi, basi mimi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu za kimichezo pindi tu tunapokuwa tumeziweka na mambo yawe sawa bin sawia. Mimi naitwa Swak Saidi ndo ambaye naunguruma nyuma ya kipaza kwa hivi sasa. Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye aliimbwa sana kipindi anatua Young Africans, wengine wakasema sasa ni wakati wake wa kuweza kufahamu yupi ni mkali sasa kati ya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, lakini mwisho wa siku ni kwamba ameenda Young Africans, hajapata game time ya kutosha kwa maana ya kupewa muda kwenye kucheza ukilinganisha na kipindi ipo Simba Sports. Na hivi sasa msimu umetamatika na ameongoza pia au amekuwa miongoni mwa wachezaji waliosaidia Young Africans kuweza kupata mataji mengi msimu wa 2024 2025, na amebeba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, unaona. Na hivi sasa ndio hivyo, inaonekana kwamba huenda asiwepo kwenye mpango wa kocha ambaye anakuja. Na Clatous Chota Chama anatajwa kwamba huenda akatua Azam Football Club mitaa ya Chamazi pale kwa kina Faisal Salum kwa ajili ya kwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa, kuzingatia kwamba msimu unaokuja Azam wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup pamoja na Singida Black Stars, huku Young Africans na Simba wao wakienda upande wa Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama, mmoja kati ya wachezaji wenye uzoefu na michuano ya kimataifa, mmoja kati ya wachezaji ambao ni icon kwenye michuano ya CAF, anakwenda kusaidia Azam. Kama Azam atafanikiwa kuipata saini ya Chama, bado atakuwa amepata mtu sahihi kutokana na experience aliyonayo, licha ya umri wake kuwa umesogea, lakini unaona bado kiwango cha Clatous Chota Chama anapokuwa dimbani bado yuko vizuri na bado yuko vyema. Hata ukiangalia upande wa Young Africans, mechi nyingi za mwisho pia ameonesha mchango wake, kwa sababu ukiangalia mara baada ya kuwa Stephane Aziz Ki ameng'oka ndani ya Young Africans, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapewa nafasi na Miloud Hamdi ni pamoja na Clatous Chota Chama, na amesaidia Young Africans kuweza kupata ushindi. Mimi naamini kiwango cha Chama bado ni kikubwa, sema tu ni kwamba Young Africans sijajua kama ni kweli walimsajili kwa lengo la kusema labda wanahitaji huduma yake au walimsajili kwa sababu tu alihitaji kuwakomoa mashabiki wa Simba. Maana Tanzania bwana, mambo ni mengi yanapokuja masuala haya ya usajili, kwa sababu kama ingelikuwa labda ni mpango wa Miguel Gamondi kipindi kile, huenda Chama angepata game time ya kutosha ndani ya Young Africans, lakini ukiangalia amepita Gamondi, Chama kupata nafasi sana, amekuja Said Lamovic, Chama kupata nafasi sana, amekuja Miloud Hamdi, ndo huyo ambaye angarau yamekuja kumpatia nafasi kwenye mechi kadha wa kadha mara baada ya kuwa ameondoka Stephane Aziz Ki. Yote kwa yote, unadhani Young Africans itateteleka kama Chama ikitokea ameondoka na kutimkia Azam Football Club? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri zaidi.